Hakuna sehemu nyingine. Kama kungekuwa kuna uchawi hapa, mchawi tungesingemruhusu kutoa mambo yake makubwa kiasi hicho. Kama kulikuwa kuna uchawi au kuna Freemason hapa, tusingeruhusu kijana Freemason atoe aibisha biashara zao hapa. Kama kulikuwa kuna Illuminati hapa, niweze nikakuletea hapa ishara za Illuminati nikakuonesha hizi hapa. Tuliziona kwenye maombi, tukaletewa na Mungu. Hapa hakuna cha Illuminati. Yule binti mwenye ishara ziko wapi? Yule ni mke wa Yohana. Zile ishara unazo? Eh? Kaja kwa wanaolia hao. Huyu anayelia huyu. Mungu kaja kwa habari ya hao wenye machozi. Na Mungu anapokuja lazima aje atumie mwanadamu ili aje amfute machozi mwanadamu aliyemuumba kwa mkono wake. Atukuzwe mfalme ZUMARIDI. Kwa hiyo watumishi wa Baba na wasii wageni, sikiliza neno kwanza ili nikufungue. Hata napokuja matukio baadaye unayashuhudia uwe free. Atukuzwe mfalme. Maana wanadamu mahali hapa wanapofananisha na kwa shetani, kwa sababu shetani aliiba mbinu za Mungu. Kama nielewe vizuri, shetani aliiba mbinu za nani? Aliiba mbinu za Mungu. Kwa shetani ni photocopy, Mungu ni original. Atukuzwe mfalme ZUMARIDI. Kwa mambo yote yanayo mahali hapa watu wanayafananisha kama ni ya kishetani. Wanayafananisha, akiona mtu ameshukiwa anasema jamani, mbona hatujawahi kuyaona? Huwezi ukayaona. Yapo mahali hapa. Maana hapa ni Mungu wa kweli, kule Mungu hayupo. Naomba nisikize vizuri mtumishi wa Mungu. Kule Mungu hayupo. Hapa kuna Mungu wa kweli. Shetani aliiga. Unapomwona mtu ana maimuna, Ana maimuna au ana machini, ana makata, ana masufu, ana mayote, unayajua. Anachezaga hivi, wanacheza zile ngoma zile za unyago, zile ngoma gani wanaita, zile ngoma gani hizi? Nini? Ubu nini? Ile midundo. Anakuwa na chini ndani yake, alafu anacheza mdundo. Si ndio mtumishi wa Baba? Anaruka na macho anayabadilisha huku chini imo ndani yake, anaruka ruka, macho anayageuza geuza hivi. Umeona? Chini ndio inayocheza na anaweza akacheza siku nzima bila kuchoka. Mtumishi wa Mungu hapa inisimulia, yeye alikuwa anacheza mdundo huyu. Alikuwa anaingiwa na mapepo, yanapigiwa ngoma, anacheza hata siku nzima. Wanaopiga ngoma wamevaliwa na majini, hawachoki kupiga. Na yeye amevaliwa, anacheza mdundo, anacheza, amevaliwa na jini linacheza, hawachoki. Kumbe shetani aliiga. Leo watu mnapokuja hapa kanisani, mnapoona watu wanacheza sifa, wameshukiwa na Roho wa Mungu, mnafananisha na midundo, ndipo mnamtukana Mungu, mnatoka mnaanza kusema kwamba yule mama ni mapepo, kwa sababu umeshawahi kuyaona hayo. Naomba nielewe kusudi usitoke hapa na laana mtumishi wa Mungu. Shetani aliiga. Wale ambao hawana mambo kama haya hayawezi kuwapo kwao kwa sababu hawana Mungu. Nisikize vizuri. Hawana Mungu. Kwa unapoona kwamba roho zimeshuka zinacheza sifa, unafananisha na midundo ile ulikuwa unadundika wewe. Unafananisha. Inakuwaje hapa wanacheza kama midundo mara maroho hamna wana. Mbona ni sana mapepo kipindi kitu tunapigia ngoma midundo, mbona alikuwa hivi hivi? Hiyo ni roho chafu ndani ya mwanadamu iliingia. Hapa wanaingia roho safi kutoka katika ufalme wanakuja kucheza sifa. Anaongea hapa yamo ndani ya wageni, yamo sasa hivi yamekaa, wanayaongea humo wageni walioashuhudia leo hapa sifa, wanaongea hivyo. Sasa mimi nawapa majibu. Atukuzwe mfalme ZUMARIDI. Nimeona kwanza niwape majibu, maana hapa naambiwa sema hivi ili wafungue hawa. Atukuzwe mfalme ZUMARIDI.
Mungu ni roho, shetani naye ni roho. Kwa shetani anaweza kaingia ndani ya mwanadamu na akafanya tukio. Kama tunavurugwa, unaenda kwa waganga kienyeji, unaenda kwa waganga, unafika anapanda chini Maimuna ndani ya mganga, anaanza kutibu wewe. Hapo ukija anaingia kerubi, roho wa Mungu mtakatifu, anaanza kutibu wewe. Sema amen, haleluya, wanafaa. Anaanza kutibu kerubi, malaika kutoka mbinguni. Anaanza wewe kukutibu mambo yako na kuyaweka wazi na kuyafunua, na kwa ndivyo yule ni malaika. Na utatofautisha kwa mganga ulipokuwa unatembea na hapa kuna utofauti. Mambo tukaambiwa mahali hapa na kwa mganga ni tofauti. Haya yako juu, kwa mganga yako chini. Sema amina, haleluya. Ndio watu wanakuja, labda nikaangalia, labda sio labda. Ukija kwa labda utatoka na labda, hautamuona Mungu katika maisha yako akibadilisha maisha. Ukija katika roho na kweli, Mungu Baba atakutendea kupitia jinsi ulivyo. Atukuze mfano, watu wanakuja hapa mpaka makacheo tunaabudu nao na wapo humu, wanajifanya waumini na sadaka wanatoa kubwa, wapelelezi. Unafikia tuwaone mpo humu na mpaka umeshajiunga, mimi nitakuwa hapa, wewe ni mpelelezi, lakini matokeo yake umekuwa muumini. Wahaya mpo, Wahaya mpo. Hebu nyosha mkono hadi waone. Wengi. Ili kanisa jina Wahaya. Kwa ajili ya maombi ya Mleba, mamizimu ya Mleba tuliyapiga mpaka akatuuma na mamikono yakavimba. Atukuze mfalme Zumaridi. Ainuliwe Mungu chini ya jua, watumishi wa Mungu. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo unapokuja hapa, kwanza lazima uchanganyikiwe. Hiyo lazima, usipochanganyikiwa basi wewe ni nunda. Lazima kwanza uchanganyikiwe, upagawe kwanza kwa hayo unayoyaona. Lazima kwanza akili ivurugikiwe, kwa sababu hujawahi kuyaona. Umetembea, umehamia madhehebu na madhehebu, hujawahi kuyaona. Kila unapoenda kwa jina la Yesu wa Nazareti, Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Kila unapoenda kwa jina la Nazareti, Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Hivyo sare ni sare. Kila unapokwenda kama ready-made, sare unayakuta hapa ndiyo unayakuta pale, ndio unayakuta pale. Una unabii unakuta hapa ndio unabii unakuta sehemu fulani, ndio unakuta nabii sehemu fulani. Ukiuchunguza huo unabii ni wa chini. Lakini unakuja hapa, baba nabii, kanisa la mtoto manabii, mitume, nini kila kitu, unakuta mambo yamejaa hapa. Umeona? Unakuta mambo ya tofauti. Nabii sio mmoja, robo tatu. Manabii wamepewa jicho la kuona. Kuna mitume mahali hapa nao pia wana jicho la kuona. Lakini utatembea kote utakuta nabii ni mmoja tu. Nabii ni huyu mmoja. Waumini wote nabii waona nabii. Wakiota kaka ndoto tu, wakikapeleka kwa kiongozi, anaambiwa wewe, ananyamazishwa. Mara moja mtu ukiona kakama, ukiona tu kwa kitu, una hayo ni mapepo. Tena usilete, nyamaza kimya, usimwambie mtu mwingine. Umezimishwa. Maana naogopa kama Mungu anaweza kukufunulia dhambi zake. Mungu anaweza kumweka wazi. Kwa kuzima kimya. Tena sitaki niosikie. Funga kinywa. Na kwa unanyamaza kimya. Unajua ni mapepo, ni mizimu. Kumbe ni Mungu. Anataka kuonesha mambo yaliyoko pale. Ukitaka ukipeleka na ukipata maono lazima umtafute mkubwa. Unaanza kumwambia ambia, anajua kama pale naelekea kufunuliwa.
Anakunyamaza. Hao ni mizimu, hao ni mapepo, hao ni majini. Kemea, funga na kuomba, umemalizwa. Sema amina leo na mfano. Sasa hebu angalia hapa kanisa, manabii, hebu simama juu. Hebu ona. Ona. Hebu kaeni. Ona sasa. Ona, haya mitume simama. Wote wana vitu ndani yao. Kaa. Unaona sasa tofauti. Na wote hao sio kama nabii jina, ni manabii wanaosema na Mungu. Ni mitume wanaosema na Mungu, sio jina. Kwa lazima yake mahali hapa kuna utofauti na popote ulikopita. Na ndio maana unachanganyikiwa, lakini ukiendelea kuvumilia, hata wewe utatokewa, hata wewe utamwona ZUMARIDI, hata wewe utaona, ukiona shetani anakuzuia kwenye ndoto, utashangaa ZUMARIDI mamlaka Bwana anazimisha. Sema amina wana mfalme ZUMARIDI. Tena kuomba wewe uliye mgeni, tulia, tuliza ufahamu wako ili kusudi usikilize neno. Ukiwa na maswali, hata neno litakaloongea mahali hapa hautaliamini, maana ndani yako tayari umetanguliza maswali, ametangulia shetani kukinga, hautaliamini. Ndivyo ambavyo hawakumwamini nani? Yesu. Yesu hawakumwamini kwa sababu alikuja kinyume na mawazo ya wanadamu, alikuja juu ya fahamu za wanadamu. Wanadamu walifikiria Mungu kwanza mpaka atokee Elia, ndipo aje Kristo. Akatokezea ya Yohana, Elia ndani yake. Wakamsubiri Elia ashuke katika mwili wake. Elia akaja, roho yake ikaingia ndani ya Yohana Mbatizaji. Ndivyo leo watu wanasubiri Yesu aje. Yesu kaja akiambatana na Mungu wake, kaingia ndani ya mfalme ZUMARIDI, mamlaka wa Mungu chini ya jua. Lakini wanadamu wanasubiri kwamba Yesu aje juu ya mawingu. Wingu lililoongelea mwanadamu sio hili. Na kama Yesu atakuja juu ya wingu kama hili, basi Yesu mbinguni yupo na mwili wake huu. Ndivyo ilivyo, tusibishe. Kama tutamsubiri Yesu katika mawingu haya ashuke, basi Yesu yuko mbinguni na mwili wake huu na jinsia yake ipo mbinguni. Na mbinguni anakula, maana mwili huwezi kukaa bila chakula. Huu mwili huwezi kukaa bila kuoga. Basi mbinguni kuna mabafu. Basi mbinguni kuna majiko. Basi mbinguni wanavaa nguo kama hizi. Hey, kama tunamsubiria Yesu aje mawinguni, anashuka, anashuka, tumuone hivi kwa macho. Maana roho, kamwe roho huwezi ukaiona mwanadamu. Kamwe roho huwezi ukaiona mwanadamu. Kama watu wote tutamwona Yesu hivi kwa mwili, basi ameenda mbinguni, hajazikwa hapa duniani, basi amepaa na mwili wake. Tunamsubiri kwa mwili wake. Tukubaliane haya. Lakini kama hutakubali, basi amini kwamba roho ya Yesu ndiyo inayoshuka, sio mwili. Na aliyeongea kwamba nitarudi, naenda nitarudi, sio Yesu. Niaminini, sio Yesu. Yesu alipokuwa akitenda kazi duniani alikuwa atendi yeye, alikuwa anatenda Mungu kwa matendo yote ambayo yaliyotendeka duniani kupitia mwili wa Emmanuel. Alitenda Mungu ndani ya mwili wa Emmanuel, sio Emmanuel, sio Yesu, sio Masihi. Aliyetenda ni yule aliyokuwa ameuvaa mwili wa Emmanuel. Huyo ndiye aliyetenda, huyo ndiye aliyeinua viwete, huyo ndiye aliyeinua viziwi, aliyefungua Unamwambia madhabahu mama hivi na hivi na hivi na hivi, mpaka anaanza kulia. Sio mimi, sio mimi naongea. Mimi siwezi nikachunguza maisha ya mtu mpaka nguo ya ndani. Juzi hapa si nilimtazama kijana mmoja nguo yake ya ndani imevaa imechanika. Si niliongea mbele ya madhabahu. Sasa ni mwangaji hivi, lakini nikazama mpaka kwenye nguo yake ya ndani. Nikazama. Yuko hapo kijana, simama tukuone. Huyu hapa. Mpaka nikazama. Nikaambia wewe umevaa nguo imechanika ya ndani. Akasema ndio baba, imechanika humo na humo. Sasa sio mimi naona hayo. Mimi sina ujanja mwanadamu. Sina uwezo wa kwenda kudhihiri mambo ya mwanadamu kwa kazi. Sina ujanja. Anayeongea ndani yangu ni Mungu. Mungu ndiye anayeongea. Leo hii Mungu akichomoka akarudi mwili ukafa, nyie mtabaki kuita jina la Zumaridi tusaidie, wakati Zumaridi ule, yani ile roho imesharudi ilikotoka. Mwili wa Zumaridi umeshazikwa, hauna kitu. Nyinyi mnabakia kuita sasa ule mwili. Zumaridi baba Diana, shuka utuone, shuka. Sipo. Ile roho imeshaienda. Yako ilikuwa inafanya hayo. Na kama kuna kizazi, ile roho itarudi kwenye kizazi kingine, itavaa mwili wa Neema Mzirai. Wewe utabakia kuita Diana au Zumaridi, kumbe roho imo ndani ya Neema Mzirai. Sema amina ya wanadamu. Kumbe roho ipo ndani ya huyu. Inuka mtumishi wa Mungu. Tayari roho mimi nimemaliza wakati wangu. Roho imerudi mbinguni. Huu mwili hauna mamlaka tena, umezikwa. Sasa wewe utabaki kwenda kwenye kaburi langu kuchukua mchanga, kuchukua maji, kuchukua nini, wakati roho iliyokuwa ndani yangu imeenda mbinguni, kisha ikarudi ikatafuta mwili ikaingia humu. Wamekalia kwa Zumaridi baba, huko Mungu yuko humu. Tayari amesharudi, kaingia ndani ya mwili mwingine ulio hai. Wanabaki kwenda kwenye kaburi langu, naenda kuhiji hiji sana, lakini utaiji mpaka utaota upara, hautaona. Tayari roho imerudi, imevaa mwili wa mtu mzima kwa ajili ya kuja kuwapigania walio wazima wapate uhuru wao, kuwapigania walio hai wapate uhuru wao, kuwapigania waliopumua wapate uhuru wao. Kwa hiyo roho inarudi, inavaa mwili wa mwanadamu aliye hai, atakayeona uchungu na maisha yenu, atakayepiga magoti na kuwaombea. Ndivyo watu wanavyofanya sasa leo. Wamekalia kuomba kitu ambacho kiko makaburini. Wamekalia kuomba mtu ambaye ameshamaliza kazi duniani. Na ndio maana kina Magembe wa Magembe wanawaroga tu. Yule kijana sija alikuwa sasa Magembe. Wanaroga tu na Magembe. Wanaingia mpaka makanisani. Wanachukua maiki, alafu anaweka li nani? Nikisema li nani wewe unalijua. Anaanza kulishikilia hivi. Haleluya! Maiki imeshikilia na Magembe iko pembeni. Unakabidhiwa li nani unalishikilia wewe. Sema neno, piga makofi. Watu wanazidi kupotea. Watu wanazidi kuangamia. Watu wanazidi kushuka nafsi zao kuzimu. Wanakufurisha nguo zote. Wewe unajua umevaa, unahubiri uchi, alafu chawi linakucheka mpaka inagaragara madhabahuni. Unaruka, unainuka, sema amina. Bwana Yesu alienda karudi, huku umevulishwa nguo. Wachawi na wewe wachawi. Wewe unajua umekuwa ukijiangalia hivi, ha, nimependeza, kumbe uko uchi. Piga kiini macho. Piga kiini macho. Sasa hiyo Bwana Yesu mbona amekuachaniza mpaka unavulishwa nguo? Wakati unamtangaza na ni mwaminifu kabisa kwa wewe. Unahubiri lichawi limekaa madhabahuni, linakamata Watu linashusha kuzimu, sha linashusha kuzimu, sha huku huku madhabahuni, haleluya, huku watu wanatekwa, huku watu wanatekwa, wanashuka. Matokeo yake vifo vya vingi, mtu kafa, kumbe katola kafara, kafa. Chanzo cha kifo ni kanisani. Kashuka ameenda kuimarisha kanisa kule chini ili kuzidi kuwa na watu wengi. Ijumaa kipindi natabiri watu hapa, kuna binti mmoja alikuwa wa Star TV, wako na mwenzi, walikuwa wanamuuliza muda maswali, huyu mama hii nguvu kaitoa wapi? Isikuwa ni Illuminati huyu. Anasema isikuwa ni Illuminati. Huyu mama amezaliwa kabisa kutoka tumboni mwa mama yake au ameshuka tu? Hebu ona hayo maswali. Kazaliwa au ameshuka? Au amekuja kimiujiza ya nguvu za giza? Pia tunasikia mitano anaongea kwamba wanaoabudu pale wanafunga uzazi wa wazai. Hebu wakati tunawaombea wanazaa. Afu hili kanisa limejaa maskini maskini tu. Anaongea hivyo. Mimi kanisa limejaa maskini maskini tu, Mbona hamna gari? Tuna gari moja tu. Wamezoea makanisa ni magari maprado, malenji, mali za kuzimu hizo. Watu waliokuja hapa ni wote waliopigwa na shetani. Hili kanisa ni sawa na ukimbizi. Wanakimbia kutoka kule, wameshataabika, wameshapuliwa, mali zimekwisha, mali zimeisha. Ndipo anajua kuja mahali hapa. Akiwa na mali zake nyingi, hana msukosuko, hawezi akaenega hapa. Hapa ni ukimbizi. Wanakuja kwenye ukimbizi, kwenye mahema, kuja kupumzika. Atukuzwe mfalme. Yeye mwenyewe ana maisha magumu. Kaja kama nikamtabiria, mama, maisha yako magumu sana, huna mafanikio hapo ulipo, kile ukishiki na kufa. Nenda. Alikuja na kashika na mkono wangu. Atukuzwe mfalme, tumaini mamlaka Bwana. Simameni hapa, hakuna kama tungekuwa na shetani hapa, pangekuwa pamejaa magari, pangekuwa pamejaa kiyoyozi. Leo umekaa hapo jasho na kusumbua, lakini umejikaza. Au unaongea uongo? Watu wamevaa mikoti lakini mnaumia, jasho limetawala. Lakini kama pangekuwa kuna shetani, shetani huwa kuna njia ya mkato nyepesi nyepesi, ningemwaga damu za watu hapa sasa hivi kanisa kwa full kiozi tu. Lakini mwisho wa siku mateso. Amina hiyo watumishi wa Mungu. Kwa hiyo wanadamu wanasema kwamba huyu mama sivyo, huyu mama na njia za mkono wa kushoto. Lakini napenda kukwambia sina njia za kushoto, nife hapa. Kama na njia za kushoto, Mungu wa mbinguni aliyekuweka duniani wewe, maana nakupeleka kushoto, basi aniue hapa sasa hivi, ashushe radi inilarue, au niamke nimekufa tu, kwa sababu napeleka kushoto watu. Nife nikauke, na kama nisipokauka na siku zote atangaza habari njema za ufalme, basi amini huyu mama hana njia za kushoto. Watu wanachanganyikiwa, mambo ya hapa ni makubwa, ni makubwa, yanashangaza. Hata ukienda kwa mganga, mpaka mganga ashushe pepo wake, nini ndio akwambie. Lakini hakuna angalau tu unaambiwa kuna hiki na hiki na hiki mama yako. Mama yako anavamia na wachawi kila siku. Kuna mauti huku mama yake tayari ameshapiga simu huku. Tayari mwanangu Kuna kuambia na wachawi. Haya, kitu kinakuja kinaonekana madhabahuni ambapo mlengwa hajakwambia. Eti uliniambia mtumishi? Mama yako alikupigia simu akukupigia. Sasa mimi ulinieleza. Sasa mbona jibali mwambie hapo hayo ambapo mama yake amempigia simu? Atukuzwe mfalme. Tusiwe na roho ngumu. Tusiwe na shingo ngumu. Tuwe wepesi wa kuamini. Tusiwe watu kama wana. Kipindi ndio atangaza mwaka wa Mungu aliteseka sana. Aliteseka, anaita mambo jamani okokeni. Ikienda na safina inakataa wewe. Yanazidi kulewa, yanazidi kuona kuona, yanazidi kusema mapenzi, yanazidi kusema dunia. Mpaka gharika liliposhuka mpaka Mungu tusaidie. Mlango umefungwa. Kipindi ndipo atangaza habari njema za ufalme, mlinikataa. Nilihubiri habari njema za Mungu, mkaona mimi nataka pesa. Sasa neema imefungwa, sina msaada wowote tena kwenu. Wakateketea. Wakateketea, gharika likafurika. Wakateketea. Hata kipindi cha Lutu waliteketea kwa moto. Lutu walimkataa, walisema hamna, anaobia hamna, wakageuka nyuma, wakalipuliwa. Sodoma na Gomora, choma moto, vichwa vigumu. Mungu amerejea duniani na mnasema huyu ni shetani. Mungu kaja kuwarejea, mnasema huyu ni shetani. Atukuze mfalme. Ainuliwe Mungu chini ya jua. Kaja kuwakomboa. Tangu mwanzo Mungu alikomboa watu kupitia wanadamu. Hawezi akateremka malaika kutoka mbinguni aje na bawa yake aje akuokoe wewe. Malaika ni roho, huwezi kumuona. Ni roho huyo, mpaka ingie ndani ya mwili wa mwanadamu ndipo anakufuata wewe. Utamtambua kama huyu ndiye kwa matendo. Kwa kumwangalia tu hivi huwezi kutambua. Utamtambua kwa matendo yake. Hata Yesu aliwaambia kama mniamini basi angalieni matendo yangu. Tazameni ishara nizifanyazo ili muamini mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Tazameni matukio niyafanyayo ili muamini mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Tazama nafufua wafu, lakini bado mamtu yaligoma. Bado mamtu aliponda mawe. Yaani mtukane akamtusi, akamwambia wewe ni tapeli, wewe ni mzinzi, unakaa na walevi. Mtu anapotumwa na Mungu hawezi akamtenga mtu awe mzinzi. Kaja kwa ajili ya mzinzi amkomboe, amtoe katika uzinzi wake, amweke katika njia sahihi na ampandie hofu ya Mungu ndani yake. Kaja kwa ajili ya wale wanaolawiti, kaja kwa ajili ya hao, maana wafanye wao, shetani ndani yao ndio anafanya hayo. Kaja kwa ajili ya wanaoacha wake zao, hawaachi wao, aliacha ni shetani ndani yao. Kaja kwa wanaoacha waume zao, hawaachi wao, shetani ndani yao ndio anafanya hayo. Maana shetani kaja kuharibu, iwe ni uchumi kaja kuharibu, iwe ni ndoa kaja kuharibu, iwe ni afya kaja kuharibu. Mungu kaja kujenga, iwe ni ndoa kaja kujenga, iwe ni uchumi kaja kujenga, iwe ni afya kaja kujenga. Ufuke na utoke, na Yesu atakuangazia kipindi hicho. Waliambiwa watu wake walikuwa wamelala, fahamu zao zimelazwa na Mayahudi. Ndivyo ilivyo leo, Mayahudi yapo mpaka leo yamelaza fahamu za watu, yamelaza. Huwezi kunitoa sehemu fulani, utatoka tu wewe. Kunitoa sehemu fulani, Mungu amekutendea, mbona unalogwa tu, mbona chezwa na machawi, mbona wangiwa,